Pamoja na hotuba ya Waziri Mkuu kuanzisha hatua za kufanya mapitio ya sheria na kutungwa kwa sheria kadhaa mwaka uliopita, bado tunaona ofisi ya Waziri Mkuu haijakuwa na utaratibu mzuri wa kukabiliana na maafa. Mifano ya kuendelea kutokea kwa matukio ya kuungua kwa masoko ya wafanyabiashara hapa nchini ni moja ya mifano ya kuonesha kuwa bado hakuna jitihada madhubuti za kukabiliana na maafa. Matukio ya ajali kadhaa yanaonyesha uwezo wa wizara na taasisi zilizo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu bado ni mdogo kwenye shughuli za uokoaji. Kwenye hotuba ya Waziri Mkuu hatujaona hatua za makusudi za kujenga uwezo wa kibajeti, kununua vifaa vya kisasa vya uokoaji, kujenga uwezo wa idara ya maafa na taasisi zilizoko chini yake. ACT Wazalendo tunaitaka serikali kutenga bajeti za fedha za kutosha ili kujenga uwezo wa idara ya maafa na kuongeza ufanisi wa usimamizi wa idara hiyo. Pia ni muhimu kujenga uwezo kwa kutumia teknolojia ya juu kufuatilia maafa sehemu mbalimbali nchini. Jambo jingine ni kuwepo kwa malalamiko ya kupunjwa na kutolipwa fidia za wahanga 1361 wa mabomu ya Mbagala tangu mwaka 2009. Hata hivyo, ni jambo la kusikitisha kuona licha ya kunyimwa kucheleweshwa kwa haki zao, wamekuwa wakipokea majibu ya kukatisha tamaa, kejeli, vitisho kutoka kwa watumishi wa serikali, ikiwemo watumishi wanaotoka kwenye ofisi ya Waziri Mkuu, kitengo cha maafa. ACT Wazalendo inatoa rai kwa Waziri Mkuu kuhakikisha kuwa mwaka huu anafuatilia suala hili la kuwafuta machozi wahanga wa Mbagala na kuwalipa fidia yao ya haki. Sisi kama chama tunatamani suala hili sasa lifikie mwisho. Ni miaka mingi tangu 2009, lakini tumeona jinsi watu hawa kila wanapojaribu kupata haki yao ya fidia stahiki wanakwamishwa, wanatishiwa, wanapewa majibu ya ovyo. Kwa hiyo tunaona huu ni mlolongo na mwendelezo wa kuona kwamba hichi kitengo cha maafa bado hakijakaa vizuri kwenye kuratibu na kuwafuatilia kwamba baada ya maafa watu wanalipwa stahiki zao, wale ambao labda wameumia, ambao wanahitaji matibabu wanafuatiliwa, na nini hasa kinafanyika ili kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa yanaenda na yanakamilika, na tufanye nini ili yanapotokea maafa tuwe basi tuna respondi mapema na kuhakikisha kwamba maafa haya hayaendi mbali. Kama tulivyotoa mfano kwenye kuungua kwa masoko, tumeona imeanza tumeona soko la Mwananyamala limeungua mwishoni hapa la wafanyabiashara wadogo wadogo, tumeona soko la Karume, mambo tu yanaendelea kujitokeza, lakini hatuoni kwamba kuna mkakati mahususi wa kuhakikisha kwamba haya mambo kwanza hayatokei kabisa, halafu kama hata yatatokea basi kuna njia za kukinga ili haya maafa yasiendelee, na hata akitokea yasiyo makubwa kwa kiasi hicho, na wale wahanga wawe wanahudumiwa na kupewa stahiki zao. Swala la tano ambalo ni hoja yetu kwenye hotuba ya Waziri Mkuu ni kucheleweshwa kwa miradi mikakati kutokamilika kwa wakati, na miradi hii mikakati kutotumika kuondoa umaskini kwa wananchi. Katika uelekeo wa jumla wa serikali, hotuba ya Waziri Mkuu imeelezea azma ya kuendelea kutekeleza miradi mbalimbali nchini. Hivyo tumeendelea kupokea taarifa za matukio haya ikiwemo kutoka mkoa wa Simiyu, na tumeona hapa kwenye mkoa wa Simiyu mwenyekiti wa CCM mkoa ndugu Shamsa Mohamed alipata ujasiri wa kumweleza Waziri Mkuu alipokuwa kwenye ziara yake tarehe 25 Machi 2023 jinsi hali ilivyo huko Simiyu, kwamba watu wanauawa, watu wanapotea. Taarifa kwa ujumla zinaonyesha kwamba wananchi wanapotea, wanauawa na kuokotwa kwenye mifuko ya rambo, lakini jeshi la polisi halishughulikii masuala haya kwa weledi, badala yake linapotosha ukweli huu. Kwenye hotuba ya Waziri Mkuu hatujasikia hatua zilizochukuliwa hadi sasa na serikali kukabiliana na madhila haya. Hivyo tunataka serikali ichukue hatua zifuatazo ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inarejea kwenye usalama na amani. Mosi, tunalitaka jeshi la polisi Kushughulikia vijana wanne waliotekwa Kigoma mjini na mmoja Kasulu mjini. Pili, serikali iondoe ukanda wa Mkiru kuwa ukanda wa kijeshi, urejeshwe kwenye utawala wa kiraia. Iwaondoe watumishi, watendaji, maafisa maendeleo, wanajeshi kwenye ngazi ya vijiji na ngazi za wilaya. Tatu, tume inayoshughulikia mfumo wa haki jinai iongezewe jukumu la kufanya uchunguzi wa matukio yote ya utekaji na mauaji ya raia wasio hatia, waliohusika wachukuliwe hatua ili iwe funzo kwa wengine. Nne, familia na wategemezi waliopoteza ndugu zao au kupata hasara yoyote ile zilipwe fidia ili kuwasaidia wasitumbukie kwenye lindi la umaskini. Na mwisho, serikali ipanue majukwaa ya majadiliano na maridhiano hadi ngazi za chini kwa wananchi, viongozi wa vyama vya siasa, ili kurejesha hali ya kuaminiana, kuheshimiana na umoja. Hata hivyo, tumeendelea kupokea taarifa za matukio haya ikiwemo kutoka mkoa wa Simiyu, na tumeona hapa kwenye mkoa wa Simiyu mwenyekiti wa CCM mkoa ndugu Shamsa Mohamed alipata ujasiri wa kumweleza waziri mkuu alipokuwa kwenye ziara yake tarehe 25 Machi 2023 jinsi hali ilivyo huko Simiyu, kwamba watu wanauawa, watu wanapotea. Taarifa kwa ujumla zinaonyesha kwamba wananchi wanapotea, wanauawa na kuokotwa kwenye mifuko ya rambo, lakini jeshi la polisi halishughulikii masuala haya kwa weledi, badala yake linapotosha ukweli huu. Kwenye hotuba ya waziri mkuu hatujasikia hatua zilizochukuliwa hadi sasa na serikali kukabiliana na madhila haya. Hivyo tunataka serikali ichukue hatua zifuatazo ili kuhakikisha kwamba nchi yetu inarejea kwenye usalama na amani. Mosi, tunalitaka jeshi la polisi kushughulikia vijana wanne waliotekwa Kigoma mjini na mmoja Kasulu mjini. Pili, serikali iondoe ukanda wa Mkiru kuwa ukanda wa kijeshi, urejeshwe kwenye utawala wa kiraia. Iwaondoe watumishi, watendaji, maafisa maendeleo, wanajeshi kwenye ngazi ya vijiji na ngazi za wilaya. Tatu, tume inayoshughulikia mfumo wa haki jinai iongezewe jukumu la kufanya uchunguzi wa matukio yote ya utekaji na mauaji ya raia wasio hatia, waliohusika wachukuliwe hatua ili iwe funzo kwa wengine. Nne, familia na wategemezi waliopoteza ndugu zao au kupata hasara yoyote ile zilipwe fidia ili kuwasaidia wasitumbukie kwenye lindi la umaskini. Na mwisho, serikali ipanue majukwaa ya majadiliano na maridhiano hadi ngazi za chini kwa wananchi, viongozi wa vyama vya siasa, ili kurejesha hali ya kuaminiana, kuheshimiana na umoja. Swala la saba na la mwisho kwenye masuala yetu tuliyoibiwa, hoja zetu tuliyoibua kuhusu hotuba ya Waziri Mkuu ni swala la mageuzi ya kidemokrasia. Ofisi ya Waziri Mkuu ndiyo yenye mamlaka ya kusimamia mchakato wa mageuzi ya sheria za kisiasa nchini. Tume Huru ya Uchaguzi ambao sasa hivi inapaswa kuanza kuandaa uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa madiwani, wabunge na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii tume ipo, lakini sisi kilio chetu na wengine wote tumekuwa tukisema kwamba tume hii sio huru. Katika hotuba ya Waziri Mkuu hatujasikia popote akielezea nia ya serikali kufanya mabadiliko kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuwa huru kwa kuajiri wafanyakazi wake wenyewe na kusimamia chaguzi zote nchini ikiwemo uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Hotuba ya Waziri Mkuu imeelezea ule utaratibu uliopo wa kikawaida kwamba tume na ofisi ya Waziri Mkuu bila kuzingatia maoni ya wadau mbalimbali katika maridhiano yanayopaswa kuonekana kwenye miongozo ya sheria na kanuni mbalimbali.
Hotuba ya Waziri Mkuu imeelezea kwamba tume itaanza kurekebisha, kuboresha daftari la wapiga kura. Au ni mambo ya kawaida, lakini ilikuwa ni kilio cha muda mrefu, na kilio hiki kimeenda na kimepelekwa mpaka kwenye ripoti ya kikosi kazi kwamba tume tuliokuwa nao sasa ya uchaguzi si huru, lakini tulienda mbele kuitaka serikali kubadilisha mfumo huu kwamba hii tume ya uchaguzi ya taifa iwe ni tume inayosimamia chaguzi zote, chaguzi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Lakini ukisoma hotuba ya Waziri Mkuu ni kama anaelezea kwamba tume inaendelea na wajibu wake wa kawaida, yenyewe inaendelea kuboresha daftari la wapiga kura wale ambao watahusika kwenye uchaguzi wa 2025. Haijasema chochote kipya kwamba huu uchaguzi wa serikali za mitaa wa 2024 inakuwaje, utasimamiwa na tume hii. Mchakato utaendelea kwamba kubadilisha sheria ili hii tume iwe inasimamia pia chaguzi za serikali za mitaa. Sisi ACT Wazalendo tunaitaka serikali kuharakisha hatua za utekelezaji wa masuala haya kuhusu siasa na demokrasia nchini kwa kuchukua hatua zifuatazo. Kwanza, tunataka muswada wa kuhuisha mchakato wa katiba mpya, yani Amendment to Constitutional Review Act ya 2011, ili kukwamua mchakato wa katiba kwa mujibu wa mapendekezo ya kikosi kazi. Kwamba hapa kikosi kazi kilipendekeza kwamba mchakato wa katiba uanze, lakini hatujasikia kwamba sasa ile sheria ya mchakato wa katiba kwamba inapitiwa. Sisi tunataka ianze, tuone kwamba imewekewa ratiba, tujue itaanza lini kupitiwa na mapitio yake na yale mambo ambayo yatahusika kwenye huo mchakato yawepo. Tunarudia wito wetu kwa serikali itoe ratiba ya utekelezaji wa mageuzi ya kisiasa kama ilivyo kwenye mapendekezo ya kikosi kazi, hatua kwa hatua, ili itakapofika mwezi Novemba mwaka huu 2023 tuwe na sheria mpya ya vyama vya siasa, sheria mpya ya uchaguzi, na kwamba marekebisho ya sheria ya mchakato wa katiba yawe yamefanyika na kuundwa kwa kamati ya wataalamu watakaowianisha rasimu ya Warioba na katiba pendekezwa ili kupata rasimu mpya ambayo itapigiwa kura na wananchi. Lakini pia tunaitaka ofisi ya Waziri Mkuu ieleze ni lini mswada ya sheria ya vyama vingi vya siasa na mswada wa sheria ya uchaguzi utafikishwa bungeni.